Yes, so hali gani mwanafamilia wa Mapro TV, ni wasaha wa kuangazia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kutwa mzima ya jana na kuamkia siku ya leo. Ni kuombe wewe ambaye bado hujiungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa haupitwi na updates zote ambazo zitakuwa zimewekwa hapa kila siku. And good news kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni signing ama mchakato wa kumvuta kapteni huyu wa timu aliyewahi kuwa nahodha wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala na kujiunga rasmi na klabu ya soka ya Yanga. Ikumbukwe siku kadhaa nyuma kulikuwa na tetesi ambazo zinadai kwamba Mohamed Hussein Tshabalala atatimkia Young African Sports Club baada ya kuikacha Simba Sports Club ama kumalizana nao, na hivyo ikawa inasemekana na ni jambo ambalo lilikuwa ni tetesi tu, haikuwa na uhakika 100%, na hivyo mashabiki wa soka na mashabiki wa Mohamed Hussein Tshabalala walikuwa wakisubiri kwa hamu ni wapi kapteni ambaye amemaliza muda wake pale Simba Sports Club atatimkia, na mwisho wa siku tunaona usiku wa kuamkia leo, kwa maana majira ya saa 6 za usiku, Young African Sports Club wakamtambulisha rasmi Mohamed Hussein Tshabalala kuwa sehemu ya wachezaji ambao wataunda kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa msimu ujao, na tutamuona katika michuano mikubwa ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya ndani kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, bila kusahau CRDB Federation na michuano mingine ambayo itakuwa ikilindima kwa msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo tunaona tayari rasmi Young Africans wamejihakikishia kupata huduma ya Mohamed Hussein Tshabalala. Ya ingizo la Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kitu ambacho kinaonekana kinakwenda kuleta hari na morali, lakini pia kinakwenda kuwa mbadala wa mtu kama Kibabage ambaye tunaona kwa muda mrefu naye hapati nafasi sana, lakini pia Boka ambaye amekuwa akitumika na kikosi hiko na mara kadhaa tumemwona akiwa na performance ya wastani. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala ni chaguo sahihi kwa kocha, lakini pia ni muda sahihi kwa Mohamed Hussein Tshabalala kujiunga na klabu kama ya Yanga, klabu ambayo pengine inaonyesha ina uwezo mkubwa wa kupata mataji mengi pia na kufanya vizuri kwa msimu ujao, na ndio maana Captain Mohamed Hussein ameamua kujiunga na Yellow and Green. Na maoni gani kuhusiana na Mohamed Hussein kutimkia klabu ya soka ya Yanga? Tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, like na kudrop comment, lakini pia kushare video zetu.